Naam, tusalie na masuala ya tanzia ambapo familia moja katika kijiji cha Mago, kaunti ndogo ya Vihiga inaitaka kufahamu ilipo miili ya wapendwa wao wawili akiwemo baba yao iliyofukuliwa na maafisa wa polisi waliokuwa wanatimua kutoka shamba lao ambalo limekuwa na mzozo. Maafisa wa polisi wa Serem walifukua kaburi mbili na kwa majuma mawili wameshindwa kusema walipopeleka miili hiyo. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Tarehe 11 mwezi Julai ni siku ambayo familia ya mzee Lucas Abdalla haitaisahau. Alfajiri walifika hapa maafisa wa polisi wa kituo cha Serem na kusimamia shughuli ya kuwatimua, polisi wakiwa na ilani ya mahakama kuwa ardhi hiyo ilinunuliwa na Patrick Malongo kutoka kwa baba yao marehemu.
Huwezi bomolewa mayatima uhangaishe na kubomolea mama mjane na kuwatolea machozi.
Nilichuna majani, nilichuna majani, nilichuna majani, nilichuna majani, nilichuna majani. Hii nyumba mpaka niliplasti jameni, mpaka Malongo alitoa hii nyumba yangu.
Nyumba zikabomolewa ikiwemo kufukuliwa kwa makaburi mawili likiwemo lile la baba yao aliyefariki mwaka 2018 alipokuwa dereva wa basi la Homeboys lilopata ajali katika eneo la Fort Ternan na kuwaua abiria 57 likielekea mjini Kakamega.
Ametoa mzee wangu kaburini na mjukuu wangu, sielewi amempeleka wapi.
Juhudi zao za kutaka kujua mabaki ya wapendwa wao yalipelekwa wapi ziligonga mwamba polisi walipoingia mitini bila ya kuwapa taarifa yoyote.
Nimejaribu kuuliza, sioni hata mwenye ananijibu mzee alipelekwa mahali fulani, sijui mahali walimpeleka.
Polisi waliwahadaa kuwa walikuwa wamepeleka mabaki hayo katika chumba cha kuwalaza wafu cha hospitali ya rufaa ya Mbale, ila huko walipofika wakawakosa.
Serikali nisaidie, inisaidie nijue mzee wangu ako wapi.
Majuma mawili baadaye familia hiyo imesalia bila ya kujua waliko wapendwa wao, huku OCS wa kituo cha polisi cha Serem Winnie Chepkosgei akikiri kusimamia ufukuzi huo, ila akimtaka OCPD wa Hamisi Austin Obonyo kuzungumzia iliko miili hiyo, ila OCPD akisema hana ufahamu kwa kuwa ni mgeni eneo hilo.
Mili zetu zirudi penye zilikuwa zimezikwa, zirudi penye zilikuwa zimezikwa. Siwezi zika mufu mara mbili mara tatu.
Siku zote wanasema mgala muue, lakini haki yake usimnyime. Wenyeji wa boma hili wanasema wanataka kurejeshewa miili ya wapendwa wao iliyofukuliwa. Kando na hayo, kesi kusikizwa na kukamilika ili kuamua ni nani mmiliki wa ardhi hii. Willis KTN News, Busingo, Hamisi, katika kaunti ya Vihiga.
Naam, kitendawili kigumu hicho tunatumai.